Hao hamutaki. Abakie kwenye iko. Abakie kwenye iko. Shangilia basi. Shangilia basi. Wewe mwenyewe uko nakatala kushangilia, wewe ndio utampatia maji ya kunywa. Karibu.
Haleluya. Tuko salama. Asante.
Amen.
Ninakuwa na moyo wa kumshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kutuchunga, anaendelea kutupatia uzima. Kufika hapa ni kusema tuna uhai, na neno lake linasema yeye ni Mungu ya wale wanaokuwa hai, si Mungu ya wale waliokufa, sababu wanaokuwa wamekufa hawawezi tena kumsifu. Amen. Semene imepita, kuna watu wamekufa ndani ya majali, mabarabara, kuko wenye wamezama mabatu, kuko wamekufa mahali zinazokuwa za hatari, lakini kama sisi tunakuwa haikukusema tuko wazuri kuzidi wengine wote. Amen. Jana kuko mtu mwenye alikuwa na mali zake, lakini mali yake yote imelungula. Hapa la nini muliasiste? Imagine ule mtu kwa sasa iko mkilio, wengine wanakuwa iko na sherekea, lakini iko nalia. Amen. Kuishi kwetu ni neema kutoka kwa Mungu. Amen. Na wakati umepoteza vitu ni pale ambapo roho inakuwaka inanungunika, mtu anasikia kufadhaika. Amen. Wakati tulipoanza mkutano wetu tulizungumza habari za mtu ambaye alisikia naye moyo wake kufadhaika, sababu naye alipoteza vitu, alipoteza mali, kwao kulilungula. Ni anaitwa Nehemia, ambaye mji wao Yerusalema iliunguzwa na malango yake yote yakaunguzwa. Yerusalema, mahali ambapo walizika wazazi wake, kulibomolewa. Akajaa na manunguniko, hata kama alikuwa mtumishi ndani ya nyumba ya mfalme Artashasta. Na kwa ile wakati alikuwa ndani ya hali ya manunguniko, lakini ni sababu alipata habari kutoka kwa ndugu zake. Nehemia ambaye anaitwa mwana wa Hakalia akapokea habari kutoka kwa ndugu zake Hanania, wale ambao walikuwa wakisalia miongoni ya wale ambao walihamishwa. Amen. Na sasa Nehemia akataka kujua habari za ndugu zake ni habari gani. Akasema, kule kwetu kuko habari gani? Bakamwambia, ndugu zako wanaishi ndani ya mateso makubwa sana. Yerusalema imebomolewa na malango yake yote yameunguzwa. Habari kasumbua sana Nehemia. Tunasoma ile habari ndani ya kitabu ya Nehemia sura yake ya kwanza mstari wake wa kwanza na kuendelea. Sitaingilia kwa maandiko, lakini tuko hapa na zawadi. Haleluya.
Amen.
Tunatafuta tuuliza tu kadogo kadogo. Ningali na dakika zangu 5 pale, nimekula tu mbili mu maneno yangu yote. Ilikuwa kwa mwezi gani Nehemia ile habari aliipata? Anayekuwa na jibu anatuambia. Ilikuwa kwa mwezi gani Nehemia alipata habari ya kama malango ya Yerusalema yameunguzwa, makaburi kwa ndugu zake? Karibu Eliezer. Ilikuwa kwa mwezi gani?
Amen.
Mwezi wa Kisleu au mwezi wa Kisleu au mao.
Tumpigie mikono, alishaweza.
Tushangilie, tushangilie.
Pia twala bombo yako.
Angalia mtoto anatukomboa.
Pia twala bombo yako.
Amen. Amen.
Eliezer, pia twala bombo yako hapa.
Au nimwambie.
Ilikuwa kwa mwezi wa Kisleu. Ile atapamalizisha anasema ao wanasemaka Kiklev. Kikleve ni mwezi wa ngapi mu miezi zenye zinakuwaka mu mwaka? Manase, mwezi gani? Kiasema ku microphone hapa.
Haiko vya watoto.
Mwezi wa 11.
Mwezi wa 11 mkalenda ya sasa wanaitaka mwezi gani? Kuya huko huya maliza. Mkalenda ya sasa wanaitaka mwezi gani?
Mwezi wa
Français. 11e mois mu français.
Mwingine ashatia mkono kule.
Novemba.
Novembre enda twala pale bombo. Haleluya. Mwezi wa Kislev ama mwezi wa Kisleu ina corresponde na 11 mois ambao wanaita Novembre kwa sasa mkalenda ya Warumi. Lakini mkalenda ya Waebrania ilikuwa 9e mois parce que Novembre inatokea mchiffre 9. Septembre inatokea mchiffre 7, njo 7e mois. Août inatokea mu octobre mu chiffre 8. Peke iko mu decimal, maana kasema Desembre sa vile mwezi yenye tuko ndani iko mwezi wa 10. Lakini kalenda ilishaka badilishwa wanaita mwezi wa 12. Amen.
Amen.
Wale mwezi wa Kisleu habari zikafikia yule ambaye wanaita Nehemia. Wakati Nehemia alipata ile habari, ninabakia na 2 minutes 30 secondes. Wakati Nehemia alipata ile habari, alifanya geste gani ya kwanza selon maandiko? Senye walimuelezea habari ya kama Yerusalema karibu dada, alifanya nini? Sasa walimpatia ile habari, akafanya nini?
Akaikala.
Akaikala. Pia tuambia jina lako nani?
Isia.
Patricia natoa pale bobo. Biblia inatuambia Nehemia salisikiaka ile habari akafanya nini?
Wote ni wa
Akaikala. Alipomaliza ikala akafanya nini? Tulisoma hii yote pamoja na wazazi, watoto.
Hata tukwe wa graha hatutapata.
Akalia.
Akalia, ikatoa pale bombo yako. Akishamaliza lia ngana 1 minute 30 secondes. Akafanya nini? Karibu kaka. Naone nao mfuate na okwe. Akishamaliza lia akafanya nini?
Akaomba Mungu.
Akaomba Mungu, enda toa pale bombo. Akafanya tena nini? Sema akafanya tena nini?
Akinyamaza.
Akanyamaza. Jua kwako kulikuwa probleme gani? Kule kwako Nehemia kulikuwa shida gani?
Kulikuwa kashi.
Enda toa na pale bombo.
Amen.
Alikuwa na courage moya ya kufika. Amen. Kuko wazazi wenye sai habayua hata kwenye ile maandiko inapatikana. Lakini Biblia inatushuhudia kama wakati alipata habari mbaya alikala. Kisha kuikala kalia. Kisha kulia akaanza kuomboleza kwa ajili ya maisha yake. Biblia inasema akaomboleza kwa siku nyingi sana. Kisha kuomboleza, kujililia kwa maisha yake, akafunga chakula. Alipomaliza funga chakula, hatua ya mwisho Biblia inasema akaomba Mungu wa mbinguni. Mungu anayekuwa mkuu, mwenye nguvu, mwenye kuogopesha, anayejibu kwa yule anayeshika amri zake na kuogopa.
Amen.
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 Nimemaliza dakika zangu, bombo zetu zinarudia. Tunaamini mwalimu mwingine atazimaliza.
Haleluya, tushangilie. Niko nakuambia leo njoo leo. Kama hutakubali.